عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا ند له ولا مثيل له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، نشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين.
فصلوات
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Watukufu wa Islam, ahlan wa sahlan bikum wa marhaban, hani'an lakum siyam. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu waliokubaliwa ibada zao. Katika kipindi hiki inshallah tutakumbushana mawili matatu, na Mwenyezi Mungu inshallah atufidishe kwa kile ambacho tutakumbushana nacho, na naomba kinifae mimi kabla ya kuwafanyia ndugu zangu Waislamu. Mmoja miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kuwa na mahasidi. Hilo nalo linahesabika katika neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu hasidi huwa hakuhusudu wewe tu, wanaichukia ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Na ndio maana urafu wa hasad wakasema, an yatamanna almar'u zawala ni'mati akhi. Hasidi maana yake ni mtu kuichukia neema ya Mwenyezi Mungu ambayo amepewa ndugu yake. Wengine wakasema alhasadu maana bughdhu an-ni'am wa in lam tatamanna zawala. Hasad maana yake ni kuzichukia neema hata kama hutotamani ziondoke kwa mtu aliyopewa zile neema, ni moja katika hasad. Mara nyingi marafiki zangu, ndugu zangu wanakuja kunishtakia, wanashambuliwa na watu, wanatukanwa na watu, wanapata matatizo kuishi na baadhi ya watu. Nawaambia hili ni kheri, na hii inaonyesha kwamba wewe una neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana wanakushambulia. Kwa hiyo alhusadu dalilun ala annaka mun'am, wakiwepo mahasidi jua kwamba unacho wewe, ndio maana wanakuhusudu. Unacho wewe, ndio maana wanakuchukia. Una jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu amekupa, ndio maana unapata wapinzani. Ndio maana Imam Sharawi alikuwa akisema, idha lam yakun laka hasidan fa'lam annaka insanun fashil, kama hukuwa na mahasidi fahamu kwamba umefeli. Sasa wakuhusudu nini wakati huna kitu? Utapataje maadui wakati huna kitu cha kuwafanya watu wakupige vita? Kusema insanun fashil huwa alladhi la yajid hasidan fi hayati, mtu aliyefeli ni yule ambaye hapati mahasidi, hapati wapinzani, hapati maadui. Kwa hiyo mtu yeyote aliokuwa na hikma, alikuwa na iman, alikuwa na akili timamu, akipata mahasidi anajua kwamba hii ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usikereke kwamba umefanya jambo alafu umeshambuliwa na watu, kwa nini umelifanya jambo? Maadamu ni khair. Umeanzisha mambo makubwa ukapata wapinzani, umezungumza jambo ukakosolewa. Usifurahie tu kwamba una marafiki, kwa sababu marafiki mara nyingi wanakupamba, wanakupaka mafuta, wanakupongeza. Mara nyingine zile sifa wanazokumiminia huenda zikakulevya na ukaharibikiwa baadaye. Marafiki huwa hawana tabia ya kukukosoa mmoja mmoja, lakini hata ukikukosea wanakuambia sawa, hapo umepata. Lakini maadui watakwambia, watakukosoa. Kwa hiyo wewe utastafid, wa rubbama istafadta min aduwika akthar mimma tastafidu min sadiqik.
Na mara nyingine unaweza ukastafidi kutoka kwa adui yako kuliko ulivyostafidi kutoka kwa rafiki yako. Faida unazozipata mara nyingine kutoka kwa adui yako ni nyingi kuliko unazozipata kutoka kwa rafiki yako, kwa sababu rafiki ni mtu wa kukulevya tu na sifa, lakini adui huenda akataja jambo kweli unalo, ukarudi ukaenda nyumbani ukapitia tena safahati za faili ya maisha yako, ukasema hapa natakiwa nirekebishe. Walioliona ni akina nani? Ni maadui zako. Kwa hiyo mwanadamu hana haja ya kukasirika kwa sababu eti ana maadui. Mwanadamu hana haja akawa anakesha usiku hapati usingizi eti ana mahasidi. Mwanadamu hana haja kupapatika kwa sababu eti kuna watu wanamchukia, eti wanamsema vibaya. Kwani wewe ni nani mpaka usisemwe vibaya? Angalia Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, kufa alsinata nnasi anni, ya Rabbi, hebu zuia ndimi za hawa watu wasinisemeseme, wananisema sana. Nabii Musa kumbe anasemwa na yeye. Zuia mtu akitoa ulimi wake kianza kunilani, funga mlango, awe bubu kabisa asizungumze. Allah alimjibu nini Musa? Akamwambia, ya Musa, lam attakhidh dhalika li nafsi, lam attakhidh dhalika li nafsi, mimi mwenyewe Mungu sikujalia hilo jambo likawa juu yangu kwamba watakaonitukana na kunisema nifunge ndimi zao. Hata mimi mwenyewe nanisema. Allah subhanahu wa ta'ala, lam attakhidh dhalika li nafsi inni akhluquhum arzuquhum wa hum yasubbunani wa yashtumunani. Allah anasema mimi mwenyewe nimewaumba viumbe wangu hao, na mimi ndo ninayewapa riziki, na wao wananitukana kisha wananiumbua. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith sahih Allah anasema yasubbuni ibnu adam wa yashtumuni, yasubbuni ibnu adam wa yashtumuni, mwanadamu ananitukana. Anamtukanaje mwanadamu Allah? Anasema amma sibabuhu kaifa yasubbu Allah, anasema yasubbu dahr, anautukana ulimwengu mwanadamu. Wa biyadi al-layl wan-nahar, ana ad-dahr, mimi ndo ulimwengu wenyewe. Ulimwengu kaumba nani? Sasa mtu akisema ulimwengu huu umelaaniwa, ina maana unamtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Yasubbu ad-dahr wa ana ad-dahr biyadi al-layl wan-nahar, usiku na mchana mimi ndo ninauleta. Na anavonitukana ananiambia analia sahibatun walia walad wa ana alladhi lam attakhidh sahibatan wala walada. Ananiambia mwanadamu eti mimi nina mke, eti mimi nina mtoto, na wengine wanasema watoto wangu. Yote hayo wanayosema ni nani? Mwanadamu. Anaambiwa nani? Allah. Sasa wanamsema Mungu, nitakuwa mimi na wewe. Kwa hiyo kusema sema sio kwamba kuna matatizo. Mara nyingine unawezekana ikawa jambo lipo kweli, lakini usivunjike moyo kwa sababu ni tabia ya mtu kusema sema. Katika zuri atasema, katika baya atasema. Kwa hiyo kama kuna faida utastafid nazo, kama anahitaji kueleweshwa ataeleweshwa, atafahamu. Al-Aqad ni mmoja katika waandishi na mufakiri al-Islam. Alikuja bwana mmoja kuja kumshtakia, akamwambia Aqad, mimi nimechoka, kila kukipambauka magazeti yananizungumza mimi, kila kukipambauka. Na nchi nyingine zina magazeti zaidi ya 30 40. Sasa ukute katika abrazul anawin, headlines zile, kila gazeti umo wewe na unatukanwa, kila gazeti wanakusema wewe. Sasa huyu bwana alichukia sana. Sasa imechukua muda magazeti yanamzungumza yanamzungumza. Akaja akamwambia, tulia, nikusanyie magazeti yote. Mwaka mzima bwana ananitukana mimi tu, nikusanyie magazeti. Yamekusanywa, kusema njoo nayo. Kayaleta yote yale, akasema yaeke chini hapo. Akayaweka chini, akasema panda juu yake, akapanda juu. Akaambia, unaona, laqad izdadta rif'atan min fawqi al-ard, angalia namna ulipopanda cheo kutoka katika mustawa al-ardh. Kilichokupandisha cheo matusi yaliokuwemo katika magazeti hayo, na lau wangezidi kutoa magazeti mengine ungezidi, ungepanda zaidi na zaidi na zaidi. Yule bwana akaondoka pale na ideology ya kwamba kumbe hizi ni kheri. Na ndio maana Allah katika Suratul Ahzab kamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bibi Aisha, Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu huwa khairun lakum. Waliokuja kumtukana mke wako ya Rasulullah, ukamsingizia kwamba amezini, usifikiri hiyo ni shari kwenu enyi waumini, hilo ni kheri kwenu. Tusi kheri. Wanazungumza mitaani, ushidukum anna zawjata nabiyikum ma salimat, na washuhudieni kwamba mke wa mtume wenu hajasalimika. Bata ma'a rajul, maneno haya ndo kheri. Allah amechukua kwa njia nyingine sana, bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Bibi Aisha ikashuka Qur'an ikimwita ni tayyib, at-tayyibuna lit-tayyibina wat-tayyibuna al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Qur'ani ikawa inasomwa mpaka siku ya Kiyama, imemzungumzia Bibi Aisha katika kadhia hii. Wewe ukitaja tu kwenye gazeti kwa sifa, utalihifadhi ile gazeti mpaka wajukuu na watukuu watakaja kuona, do, baba alizungumza katika gazeti au tulimuona anatoa zawadi fulani katika abraz lana. Qur'an kuna safaat zinamzungumzia at-tahiratu an-naqiyatu az-zakiyatu as-sadiqatu Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hiyo tabia ya watu kukusema sema, kwanza ni kwa sababu wewe una neema. Limadha la yahjuna hajara, kwa nini wasitukane jiwe? Kwa nini wasilitukane ngome? Kwa nini kama ala wajhi al-ardi min shajar walaysa yurma illa ma bihi thamar. Mmoja anasema ni miti mingapi unaiona katika dunia, lakini unaopigwa mawe ni ule mti wenye matunda, yote wanaipita. Ushasikia kuna khusuf? Umeshasikia khusuf au kusuf? Kusuf au khusuf ni kukamatwa kwa jua au mwezi. Huko juu kuna sayari ngapi? Nyota ngapi ziko juu? Lakini sharafu imepata jua na mwezi tu ndo unakamatwa ule, kwa sababu ndo nyota zilizokuwa zinanawiri zinawaka. Sharafu hii haikupatikana na vijinyota vingine vidogo vidogo, wala usikii leo kuna kusufu ya nyota inaitwa Pluto au inaitwa nini. Kuna vitu vingine ambavyo vinaleta manufaa makubwa sana ndio vinakamatwa. Kwa hiyo wakamatwao ni wale waliokuwa na manufaa, na wewe ni mmoja, ndio maana ukawa wanakusakama kwa ajili hiyo. Usiwe unakaa unasikitika katika hii dunia eti kwa sababu watu wanakusema au wamekukosoa, bali anasema ushkur husadak, washukuru mahasidi zako.